Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba hii milipuko imetokana na kitu gani, lakini tunaamini hapa kutokana na mchanganyiko wa vinywaji vilivyoko hapa kutakuwa na kemikali mbalimbali. Sawa eh? Kwa hiyo hizo kemikali ndizo ambazo zinaweza zikaleta milipuko ya aina hiyo.
Wafanyakazi kujaribu kuuzima kushindikana, kulikuwa na mawasiliano kati ya fire na wahusika wa hapa. Binafsi mimi kwa kweli kwa upande nashukuru fire kwa kile alichokifanya siku ya leo. Joseph, mimi ni kaka yake Jessica. Ilikuwa mida ya mchana, kulikuwa na watu wanakula kula chakula kama kawaida ya banza kufanya kazi zake. Then tukapigiwa simu kama familia, sababu ni kaka wa Jessica. Kwa hiyo tukapigiwa simu na kufika hapa tukaona kweli moto unawaka, na chanzo ni kwamba of course kulikuwa na mafundi walikuwa wanajaribu kujenga jenga, walikuwa wanachomelea, so kwa bahati mbaya ule moto ukashika kwenye hizi mamba ama sponge, ndio ukaenea eneo lote. Ndio kama unavyoona sasa hivi kwamba hakuna kilichopona kikubwa, ingawa kuna vitu kidogo vimesaidia kutoka, lakini kama unavyoona hali ndio hiyo kwamba hakuna jipya.
Na huu moto ulianza saa ngapi?
Ilikuwa mida saa mchana saa 7 mchana ambapo ndo kwa kweli ndo baa ilikuwa ishafunguliwa katika mida hiyo, kuna watu walikuwa na chakula kidogo, sio wengi sana, ndio moto ulipoanza mida hiyo saa 7 mchana.
Na fire walifika saa ngapi?
No fire of course waliwahi. Kiukweli kabisa waliwahi baada ya wafanyakazi kujaribu kuuzima kushindikana, kulikuwa na mawasiliano kati ya fire na wahusika wa hapa, na kweli waliwahi na wajitahidi kweli, kwa sababu kama wasingefanya hivi ina maana moto wote ungeenea katika pande zote mbili. Kwa hiyo walikuja wakawahi wakazima pande zote mbili kwamba moto usienee, ndio wakaanza kuzima pa katikati. Kwa hiyo binafsi mimi kwa kweli kwa upande nashukuru fire kwa kile alichokifanya siku ya leo. Hapana, hilo ni jambo la kushukuru Mungu, sababu tulipofika wote cha kwanza kuangalia kwamba je, kuna mtu ambaye ameumia au amefariki, hakuna kitu kilichofanyika, ni mali tu, hakuna mtu aliyeumia. Ya, tunaachia nini? Tunaachia of course tuna management ambayo iko hapa. Kwa hiyo na familia tutakaa tutaangalia then tujue way forward inakuwa kitu gani.
Jina naitwa Inspector Abdalla Ali Urutu. Mimi natokea kituo cha zimamoto Ilala. Tulipata taarifa ya tukio la moto huu mnamo saa 7:47 kwamba kuna tukio la moto maeneo ya Liwiti Tabata, baa ya kitambaa cheupe inaungua. Na mara tu baada ya kupata taarifa hizi tulitoa crew au tulitoa gari yetu ya moto ili iweze kufika eneo la tukio, na mnamo saa 8:05 gari hilo lilifika eneo hili. Tulipofika tuliona moto ni mkubwa, lakini tunashukuru ulikuwa bado ukiungua eneo hili la baa. Tulipofika na tukaanza kupambana nao na huu moto mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru Mungu kwa jitihada zetu tukishirikiana na wananchi wa eneo hili, lakini pia wenzetu wa jeshi la polisi Tabata, pia wenzetu wa TANESCO, tulifanya nao kazi kwa sambamba kuweza kuzima umeme ili tuweze kuifanya hii kazi vizuri. Lakini pia tunashukuru tumeweza kuudhibiti kwa sababu kama mnavyoona miundombinu ya hapa, makazi yako karibu karibu sana. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ni kupambana na moto, lakini kuhakikisha moto huu hauwezi kuvuka na kuleta madhara kwenye maeneo mengine. Na hicho ndio kitu ambacho tumefanikiwa nacho. Baa imeungua kwa kiasi kikubwa, vilivyomo ndani vyote vimeungua, lakini madhara kwenye maeneo ya jirani kidogo tuliweza kuyadhibiti ili yasiweze kuwa makubwa. Ingawa kuna jirani, nyumba za jirani kidogo zimeathirika. Unaweza ukaona hapo pembeni kuna kamgawa ambako pia moto umepita eneo hilo. Maeneo ya nyuma huko tunashukuru Mungu tumeweza kudhibiti huu moto, umeweza kuishia eneo hili hili la kitambaa cheupe.
Kuna walioathirika labda kuumia ama kufa kwa maana madhara ya kibinadamu?
Mpaka sasa hakuna aliyeripotiwa madhara kwa binadamu hakuna, lakini hata majeruhi tunasema tu tukio la moto ni tukio la kushtukiza, taharuki huwa hazikosekani. Kwa hiyo mishtuko ya watu ambao wameathirika na moto huo ipo, ila sio kwa kiasi kikubwa.
Wakati wa zoezi la kuendelea kudhibiti eneo hili moto usiendelee zaidi, ilisikika milio ambayo ni katikati ya tukio, watu wakawa wanaihusisha na miundombinu ya umeme.
Ndio.
Labda maelezo sahihi ni yapi kuhusiana na tukio hilo lilitokea katikati ya zoezi la uokoaji?
Unajua sehemu kama hizi za baa zinakuwa na vitu vingi. Humu kuna majiko, lakini pia kuna hivi vinywaji ambavyo kimsingi vingine ni vinywaji vikali. Vingine vikipata moto pia sawa, zile chupa huwa zinapasuka, inaweza kutengeneza milipuko aina hiyo. Lakini pia kuna majiko wakati mwingine ya gesi.
Naongea hivyo kwa sababu hakuna mwenye uhakika zaidi. Tunaweza tukaona hii milipuko imetokea katikati ya moto. Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba hii milipuko imetokana na kitu gani, lakini tunaamini hapa kutokana na mchanganyiko wa vinywaji vilivyoko hapa kutakuwa na kemikali mbalimbali. Sawa eh? Kwa hiyo hizo kemikali ndizo ambazo zinaweza zikaleta milipuko ya aina hiyo. Ndio.
Labda pengine tahadhari kwa watu wanapokuwa wako kwenye mazingira yanaweza kusababisha ajali za moto kama namna hii. Nini wito wa polisi kwenda kwa jamii?
Wito wetu sisi kwenda kwa jamii ni kwamba kwanza wanatakiwa wachukue tahadhari sana dhidi ya majanga ya moto. Moto sio kitu cha mzaha, na moto ukitokea mara nyingi watu hutaharuki na kukimbia. Sasa kuna sisi tuna vile vizimia moto ambavyo kimsingi huwa tunatoa elimu sana kwa jamii kuwa navyo vile vizimia moto, kwa sababu moto tunaamini hauwi tu mkubwa. Moto unaanza, una stage zake. Moto unaanza taratibu, unakuwa mpaka unafika unakuwa moto mkubwa. Kwa hiyo kama unaweza kugundua moto kwenye hatua za awali na una vile vizimia moto tunaita fire extinguishers, na una elimu nzuri ya namna ya kuzima moto kutumia kile kifaa, wito wetu ni kwamba watu wanunue hivyo vifaa na wawe navyo na wajue kuvitumia hivyo vifaa, kwa sababu vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kudhibiti moto ukiwa kwenye hatua ya awali. Lakini kingine, pale ambapo wanapoona janga au tatizo lolote la moto, sawa, wasisite kutupigia namba yetu ya dharura fire. Namba yetu ya dharura ni 114. Kokote kule ambako tukio la moto linatokea, ukipiga namba hii, basi mkoa husika wa kizima moto itawafikia na watafika eneo husika kwa wakati na wanaweza kuudhibiti huo moto. Mwisho wa siku tukapunguza madhara kwenye matukio haya ya moto.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.